Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri katika darasa hizi, lakini pia tunaomba wale watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi basi wasiache kubonyeza neno la subscribe hapo chini na kubonyeza alama kengele ili wawe wa kwanza kila na wapate darasa kila ninapoituma. Inshallah leo katika silsila ya darasa zetu tupo katika kuelezea Suratu Dhariyat, yani mtu ambaye ataota ndoto kwamba anasoma Suratu Dhariyati, nini tafsiri yake, nini maana yake? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Dhariyati, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Dhariyati, basi kana marzukan min alharthi wazar'i, mtu huyo ataruzukiwa mashamba na ataruzukiwa vyakula vingi. Ukiota ndoto kama unasoma Suratu Dhariyati, basi maana yake wewe utazurukiwa mashamba mengi, lakini pia utazurukiwa mazao mengi. Alwana akasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Dhariyati kana marzuqa sawa min alharthi wazar'i, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Dhariyati, maana yake mtu huyo ataruzukiwa mashamba mengi na ataruzukiwa mazao mengi. Kwa jijue kwamba ikiwa umewahi kuota siku za nyuma kwamba ndoto hii kama unasoma Suratu Dhariyati, basi tambua kwamba maana yake utaruzukiwa mashamba mengi, lakini pia utaruzukiwa vilimo na mazao mengi. Kwa hiyo tumwombe Allah tufanyie pesi, na ukipata klipu hii basi mpe na mwenzako, kwa sababu ina faida kubwa sana, na wewe Mwenyezi Mungu atakubariki kwa sababu utakuwa umetoa sadaka ya kusambaza, kushare link hii. Tuendelee kuelimishana elimu mbalimbali, usiache kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana kwa uwezo nani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.